Mkoani Morogoro, maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya mashujaa wapiganaji wastaafu wameiomba jamii kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuendelea kudumisha umoja na mshikamano miongoni mwao. Wakizungumza wakati wa kumbukumbu hiyo iliyofanyika katika mnara wa kumbukumbu uliopo katika manispaa ya Morogoro, wapiganaji hao wamesema Watanzania wasikubali kuona nchi inaingia katika machafuko kwa kuanza kupandikiza chuki ya kuchukiana wenyewe kwa wenyewe na badala yake waendelee kuwa wamoja katika kujiletea maendeleo na taifa kwa ujumla. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa mkoani Morogoro ambayo yamehudhuriwa na wakazi wa mkoa huu na vikosi vyote vya ulinzi na usalama, ambapo mgeni rasmi katika kumbukumbu hii ni mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Rajab Rutengwe ambaye ameongozana na Brigedia Jenerali Joseph Masebo kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambao kwa pamoja waliweka ngao, mkuki na mashada ya maua katika mnara huu na kisha wakazungumza.
Wananchi, itakapofika mwezi wa 10 tarehe 25, tutumie haki yetu ya kikatiba, kidemokrasia kuchagua viongozi watakaotufaa kudumisha uhuru wetu, muungano wetu, amani na utulivu tuliouzoea. Tusichague watu ambao wataleta mitafaruku na michafuko ndani ya nchi.
Tunakumbuka kwamba nchi hii kama mnavyoiona, kuna wenzetu ambao walimwaga damu kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa na amani kama ilivyo. Kwa hii tunu tuliyokuwa nayo, tunakumbushana tuilinde, na upatikanaji wa amani huu si wa lele mama.
Viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali waliweza kutoa sala kwa ajili ya kumbukumbu ya mashujaa hawa na kisha kutoa wito kwa wananchi kuendelea kudumisha amani na mshikamano kipindi hiki cha taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu.
Tunakuomba utuzidishie amani katika nchi yetu iendelee kudumu, hasa katika kipindi hiki kinachokuja mbele yetu kwa ajili ya uchaguzi. Mola wetu, tunakuomba yeyote yule mwenye kukusudia uhasama, chuki, bughudha, balaa, Mwenyezi Mungu mrudishe na chuki zake na balaa zake na umwangamize mtu wa namna hiyo.
Bwana Mungu, tunaomba amani kwa ajili ya taifa letu hili la Tanzania, hasa katika kipindi hiki ambacho taifa litakuwa na uchaguzi mkuu wa viongozi, nao watakaposhika wadhifa katika nchi hii waendelee kutunza amani, umoja na mshikamano.
Baadhi ya mashujaa wastaafu waliohudhuria katika kumbukumbu hii nao wakazungumza.
Kwa hiyo ushirikiano wetu, naomba sisi wastaafu, raia wote tuwe pamoja kusaidiana kufichua maadui wa nje na ndani. Sasa hivi tunakabiliana na maadui wa ndani na wa nje, hasa magaidi yameshakuwa yani ni tishio katika dunia hii. Sasa kama magaidi ni tishio, hayo magaidi hatuwezi kuyagundua, ni sisi wenyewe wananchi tunayaficha magaidi. Kama wewe ukishaficha mtu humuelewi, baadaye anakwenda kuua ndugu zako. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe wepesi wa kuweza kufichua maadui. Hata kama mtu ametoka nchi Tanzania, lazima umuulize maswali mara 10.
Kuna kumbukumbu nyingi tu zinanipa hapa, kwa sababu vita sio lele mama. Vita ni wakati wote unaweza kufa. Kwa hiyo ilikuwa jitihada zangu za nilizozifanya katika uwanja wa vita zimenisaidia sana mpaka leo mnanikuta niko hai, kwa sababu kuna mahali penyewe tulikuwa tunafika unashindwa utafanya nini.
TBC Morogoro.